Yesu asifiwe mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo ningeomba nishare na wewe maneno madogo sana kwa habari ya kutubu, na lengo la somo hili ningetamani wakati wowote unapotubu ama wakati wowote ambapo unapojisikia kwamba hili jambo limekuwa ni kero kwangu, ufanye kitu ambacho kitakuja kuleta faida ya kudumu mbeleni. Kutubu ni nini? Kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kuona uliokuwa nayafanya ni upumbavu, yaani uliokuwa nafanya ni ya hovyo sana, kisha unaamua kuyaacha kwa kusudi la kubadilika kabisa. Yaani umeyapima, umeyaona hayana faida. Mtu anayetubu kwa kweli anapitia hatua hizi. Moja, ni mtu ambaye anafikiria kwa kina, anawaza ndani yake faida na madhara ya mambo anayoyafanya ama ya makosa anayoyafanya. Mbili, uamua moyoni mwake kwa ufahamu wake na kwa akili yake na kwa moyo wake kuacha baada ya kugundua kwamba makosa anayoyafanya yana athara mbele yake. Tatu, ni mtu ambaye huenda kwa mtu anayemkosea na kwenda kukiri wazi kwamba mimi nimefanya upumbavu, lakini hata kama huwezi ukamwendea yule mtu, kuanza kuonesha matendo yaliyo kinyume na makosa uliyoyakosea mara tu baada ya kujua kwamba uliwahi mkosea, kwa sababu sio kila kosa ambalo unaweza ukaenda kulikiri hadharani na ukawa salama. Chukulia mfano, umemuia mtu mtoto wake, alafu unataka uende utubu hadharani, unajifanya wa kiroho, unaenda kutubu hadharani, utakufa. Yatosha kuanza kuonesha matendo ambayo kwa kweli yatakuja kuonesha nia yako kwamba ulifanya, lakini umedhamiria sasa kubadilika na kuwa mwema. Na mwisho wa yote, mtu anayetubu uacha. Mtu anayetubu uacha. Ndio maana kuna watu ambao wanatubu kwa kulazimishwa. Nasikia mtu anaitwa njoo utubu, njoo tengeneze, njoo. Kutengeneza alazimishi mtu kutengeneza. Kutengeneza ni mtu mwenyewe umeona, umepima, umeona kwa kweli yanayofanya hayafai. Mimi inabidi nende tu nitengeneze. Kwa hiyo mtu alazimishwi kutengeneza. Hata kwa wachungaji ambao wanakuta mali njoo kumuombani msamaha. Mara nyingi ndio maana wanaombana msamaha na ni msamaha leo na kesho wanaendelea na yale yale, kwa sababu haukutoka ndani ya moyo. Toba ya kweli inatoka ndani ya moyo. Lakini mwisho wa yote kuna vitu ambavyo vinaendelea makanisani kwa watu ambao wanakosea, haswa kwa kupeana ujauzito. Unakuta kijana amempea binti ujauzito, huyo mara akienda tu kutoa mali anarudishwa tena kanisani. Nataka niongee mali hiyo ni sheria ya Kiafrika. Mara kadhaa ukitaka kwenda kuoa unapeleka mali, ina depends tu na wazazi wa mtoto wa kike watasemaje. Lakini sasa ukienda kuoa, naomba ujue dhambi sio kule kuoa kwenyewe. Dhambi ni uzinzi uliofanya, mimba uliopeana, hiyo ndio dhambi. Sasa je, unakwenda kutubu kwa hicho unachoita kanisa, kwamba unaenda mbele ya watu wote unaenda kutubu, mimi nilienda vibaya mbele za Bwana, nimeomba kanisa inisamehe. Kanisa ndio ulifanyia dhambi. Kuna familia uliyokosea kule. Kwa hiyo nenda kwa ile familia ile, mamkwe bamkwe, niliwakosea heshima sana, niliwakosea heshima sana, naomba mnisamehe. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Huwezi ukaenda unakosea familia ya kuwa na mtoto wa kike alafu unajifanya kuomba toba kanisani. Hiyo haiendi hivyo. Hiyo haiendi hivyo. Umenikosea mimi, njoo kwangu. Nimekukosea wewe, nakuja kwako. Kwa hiyo toba ya kweli ukupeleka mahali pale ambapo ulipokosea ili uende ukayatengeneze maisha yako. Kwa hiyo mtu anayetubu kwa kweli hupita kwenye hatua hizo. Kwa hiyo ujiangalie wewe. Na wengi ni kwa sababu hatujatubu. Ndio maana unakuta makosa yale yale. Pamoja ulitubu kwa kumpea mke wako ujauzito, bado ni mzinzi vile vile. Hiyo ni alama kwamba ukutubu kwa Mungu, ulitubu kwa watu, kwa sababu toba unayotubu kwa Mungu ni ya dhati na inatoka ndani ya moyo na humfanya mtu kubadilika 100%. Mungu atusaidie.
ili tuweze kubadilika. Makosa yetu ni mengi, dhambi zetu ni nyingi, lakini bila toba hakuna lolote tutakalolifanya. Imeandikwa, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, yaani kwa kuyarekebisha makosa na huo utakatifu ambapo hakuna mtu atakayemwona Bwana pasipo kuwa nao. Mungu atusaidie, Mungu atushike. Neema ya Kristo iwe nanyi. Amen.